Wanawake hoye! Mimi ni mke mwenzenu, alafu vitongoji vingine vyote ni wanaume. Sasa mtaona kazi nitakayoifanya mimi nikitoka kitongoji cha Lwangilo. Ninaamini kabisa kazi nitakayoifanya na wenzangu hawa, mimi kama mwanamke mtaona kazi nitakayoifanya. Safi kabisa. Wanawake hoye! Hapa ndio balaa penyewe toka Lwangilo.
Mwanzo sikuamini kabisa kama huyu anayeongea hapa ni mtu ambaye mwenye ubongo kamili na ubongo timamu. Labda nilihisi ni chizi, lakini pia nikasema huenda kile kitu ambacho serikali wamekipiga marufuku na kusema ni madawa ya kulevya, hapa ndipo tunayaona. So nikawa kama vile nimepatwa na bumbuazi, siamini kile ambacho ninachokisikia, lakini pia hiki ninachokiona kikawa ni ngumu mimi kukiamini. Lakini baadaye ndo nikaja nikagundua ukweli, la kumbe huyu mtu ndo yuko hivi. Basi nikaona hata nisinufaike peke yangu, nikakuwekea na wewe ushahidi ili uweze kuelewa. Hivi unafikiri kwa nini huyu ambaye unamwona hapo muonekano ni mwanaume kamili timamu, mbaba kabisa, mwenye heshima zake, na huenda ana watoto wakubwa tu hata kuliko mimi, lakini kwa nini aseme yeye ni mwanamke? Kwa nini aseme hivyo? Tena anaongea kwa confidence zote mbele ya wananchi. Nikasema labda huenda alikuwa ametumia ule mjani, lakini nikawa najiuliza, kweli, lakini mbona haongee maneno kama haya? Je, huyu mtu ni nani na anafanya nini na kwa nini azungumze hivyo? So nimekuwekea hii video nyingine yeye mwenyewe akiwa anafafanua kwa nini aliongea vile, na hiki ambacho anachoenda kukizungumza ndipo kikanifanya niweze kutambua kwamba huenda aliamua kubeba uhusika wa yule mtu aliyemtuma. So msikilize hapa.
Mimi ni mwanaume naitwa Eston Elia Chaula, nilimwakilisha mwanamke ambaye ndio alikuwa mgombea wa jambo ile ya uchaguzi huu, ila mimi ni mwanamume. Kwa hiyo mimi nimwakilisha, nikanukulu maneno ambaye alitamka yeye. Naomba wana CCM wote Tanzania nzima na dunia pia wasielewe hivyo walivyosikia wao, sivyo hivyo. Ndio mgombea mwenyewe ni wa mtaa wa Lwangilo Tandala, kata ya Tandala ambayo ni wilaya ya Makete, mkoa wa Njombe. Wanawake hoye! Mimi ni mke mwenzenu, alafu vitongoji vingine vyote ni wanaume. Sasa mtaona kazi nitakayoifanya mimi nikitoka kitongoji cha Lwangilo. Ninaamini kabisa kazi nitakayoifanya na wenzangu hawa, mimi kama mwanamke mtaona kazi nitakayoifanya. Safi kabisa. Wanawake hoye! Hapa ndio balaa penyewe toka Lwangilo.